Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah, amma ba'du. Ma'ashara at-tullab at-talibat, tukiwa katika daura ya lugha ya Kiarabu ya wale wanaoanza katika marhala yake ya pili, likiwa hili ni somo la at-ta'bir ambalo tunasoma ndani yake kitabu hichi At-Ta'biru bi lughati al-Quran lilkibari was-sibyan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nabda leo ni ad-darsu ar-rabi', ad-darsu ar-rabi' hili ni somo la nne. Tasoma ndani yake al-istifham. Al-istifham. Naam. Al-istifham ni viulizi. Ni viulizi. Taib. Kwanza kabisa asema hapa al-istifham, kuna hizi nukta mbili muhimu tuzifahamu. Al-istifham laha as-sadara. Al-istifham laha as-sadara. Naam, yani istifham zinapaswa kuanziwa, zinapaswa kuanziwa. Taib, yani matamshi yote ambayo kwamba yanatumika kama istifham, viulizi katika lugha ya Kiarabu yanastahili kuwa mwanzo wa maneno. Hiyo ndio kanuni ya lugha ya Kiarabu inavyosema. Na lau mtu ataanza katika maneno yake, katika swali lake anauliza, akaleta maneno mengine kisha akamalizia na kiulizi, itakuwa ni kinyume na kanuni ya lugha ya Kiarabu. Jambo la pili, na tutaona katika mifano istifham hizi ambazo kwamba tutazisoma katika mifano zote zitakuja mwanzo wa maneno. Naam. Jambo la pili, al-istifham anasema kulluha asma. Istifham kwanza pengine nimeghafilika kuwajulisha kwa Kiingereza, ni zile zinaitwa interrogative. Tayib, interrogative nouns. Naam. Al-istifham zote katika lugha ya Kiarabu ni majina, asma ni majina. Tayib, isipokuwa mbili peke yake ni herufi, huruf. Manake katika maneno tutakuja kuona mbele, tutasoma biidhnillah katika level ya tatu, ni kuwa maneno ya Kiarabu yamegawanyika sehemu tatu. Kuna al-asma, majina, kuna al-af'al, matendo, na kuna al-huruf, herufi ambazo kwamba si majina wala si matendo, lakini ni visaidizi vinatumika kukamilisha au kuleta maana katika maneno mengine, na tutaziona baadaye huruf ni gani na ziko na sifa gani. Lakini cha msingi hapa ni kuwa al-istifham zote ni majina isipokuwa mbili peke yake ndiyo ni herufi, nazo mbili zenyewe ni alhamza. Taib, hivi ndivyo inavyoandikwa alhamza, na hal. Hal ni herufi. Taib, kwa hivyo hizi nukta mbili hasa hasa kwa saa hii, hii ni ndio muhimu zaidi kwa saa hii tuifahamu. Taib, na hii tutaisoma zaidi mbeleni. Tukianza kabisa utaona kuna jedwali mbili. Kuna jedwali mbili. Hurufu al-istifham. Jedwali ya kwanza ni istifham ambazo kwamba ni herufi si majina. Alafu jedwali ya pili ni asmaul istifham, majina yanayotumika kuuliza. Tayib. Katika herufi al-istifham tumesema ni mbili, alhamza wa hal. Hamza na hal. Tuiangalie alhamza. Alhamza ndio jina lake, lakini ikiandikwa inaandikwa hivi hamza katika matumizi, na inaweza kuwa juu ya alif. Tayib, asema inatumika alhamza lilistifhami anil fardi, kuulizia kitu kimoja kati ya viwili, yani ni gani, ni hichi ama hichi. Tayib, inatumika kwa matumizi hayo. Tayib, kisha hal, na tutaona katika mifano hal Litalabi tasdiqi au nafihi, ni mtu anapouliza akitaka ima usadikishe kitu au kikanushe, anatumia hal. Tayib, pengine tuende katika mifano ya hizi mbili alafu turejee ili maana tuyafungamanishe moja kwa moja bila kuchelewesha. Naam. Ukiangalia hapa mfano wa kwanza ni hamza, imeandikwa juu ya alif. Sawa? Mfano unasema azaidun jaa am amrun. Azaidun jaa am amrun. Je, ni Zaid aliyekuja ama ni Amr? Sasa hapa unauliza aliyekuja, fard ambapo kwamba ni mmoja tu aliyekuja, ni nani aliyekuja? Ni Zaid ama ni Amr? Mwenye kujibu atakwambia mathalan, atakwambia Zaidun, ni Zaid ndio aliyekuja. Taib, kwa hivyo umeuliza aliyekuja, unataka kujua fard yule aliyekuja ni nani. Taib, au si lazima iwe ni amekuja, la, unataka kujua kitu ni gani kinachohusika. Hapa mfano ni wakuja, tumejua aliyekuja ni Zaid. Taib, tumeona hal, mathalan tuchukue mfano mwingine ambao hatujauandika hapa. Taib, mfano mwingine ya hamza katika kutumika kuuliza ambao kwamba hatujauandika. Taib, naweza kusema mathalan a Muhammadun najaha am Muhammadun najaha am Salim, ni Muhammad aliyefuzu aliyofaulu au ni Salim. Taib, nataka kujua aliyefaulu ni gani, fardhi ya mtu nataka kujua, au inaweza kuwa ni kitu, si lazima ikuwe ni mtu. Taib, naam, tuangalie hal. Hal tumesema inatumika kutaka yani yule unayemuuliza asadikishe kitu au akikanushe. Tuangalie mfano wake, anasema hal najaha at-talibu, je, mwanafunzi amefaulu? Nikisadikisha nitasema naam, najaha at-talibu, ndio amefaulu mwanafunzi. Au ikiwa hakufaulu nitakanusha, nitasema la, lam yanjah at-talib, hapana, mwanafunzi hajafaulu. Kwa hivyo kiulizi kilitaka ima usadikishe haya maneno, ili neno lililosihi jumla najaha at-talib, amefaulu mwanafunzi, uisadikishe na uikiri au uikanushe, ikatumika kiulizi hal. Turudi juu tuangalie jedwali la pili sasa. Asmaul istifham, istifham viulizi ambavyo kwamba ni majina. Hapa tutataja ismu istifham na hapa matumizi yake. Asema kwanza kabisa man. Man inatumika kuulizia kitu gani? Asema lil istifhami anil aqili, ukiwa unauliza unachokiulizia kina akili. Ma lil istifhami an ghairi al aqili, ikiwa unachokiuliza hakina akili. Mata, ayana, haya maneno mawili yanatumika kwa matumizi mamoja, nayo ni gani matumizi yenyewe? Lil istifhami anil zaman, ukiwa unauliza muda, unauliza muda, wakati. Aina, anna, aina, anna ni istifham mbili hizi zinazotumika kwa matumizi aina moja, nayo ni gani? Lil istifhami anil makani, ikiwa unaulizia sehemu utatumia aina ama anna. Kam ni kiulizi kinachotumika kuulizia nini? Lil istifhami anil adad, kuulizia idadi ya kitu au ya watu au ya mambo, lakini makusudio ni idadi, inaulizia idadi. Kaifa, anna ni viulizi viwili hivi, majina yanayotumika kuuliza mawili, matumizi yake ni mamoja, nayo ni gani? Lilistifhami anil hali, kuulizia hali fulani. Lima, limadha, lima, limadha ni viulizi hivi viwili vinavyotumika kuulizia sababu. Lilistifhami ani sababi, kuulizia sababu. Ayu, ayu ni kiulizi kinatumika lilaqili wa ghairihi, kiwe kinachoulizwa ni kina akili au hakina akili, na matumizi yake ni gani? Anasema hasaba alidafa, kwa kulingana na ilivyotegemezwa na neno lilikuja baada yake. Inaweza kawa inauliza wakati, inaweza kawa inauliza mtu, inaweza kawa inaulizia hali, inaweza kawa inaulizia sababu. Taib, lakini utaijua vipi? Kuangalia neno lililokuja baada yake. Taib, na hii hapa tu tofautinishe baina ayu iliyotumika hapa ambayo kwamba ni ismu istifham, utaiona iko na dhamma hii ya yake ayu, ayu, kinyume na ile ayya, ayya iliyotumika katika asma almawsula katika darasa iliyotangulia. Ayya ile ya yake iko na fatha, ama hapa hii ni ya iko na dhamma. Hii ni kiulizi na ile ni katika asma almawsula. Naam, sasa tuende katika mifano ya jedwali hili la pili, asma alistifham.
Asema mfano wa tatu kutumika man, tumesema inatumika kwa kuulizia chenye akili. Man masaha sabura, ni nani aliyefuta ubao? Bila shaka hapa unaulizwa ni mtu anayefuta, ni mtu, ima ni mwanafunzi au mwingine mwalimu au atakayekuwa yule, lakini ni mwenye akili. Tukatumia man. Man masaha sabura, ni nani aliyefuta ubao? Naam. Ma tumesema inatumika kuulizia kitu kisicho na akili. Ma maudhuu ad-dars, ni gani maudhui ya darasa? Maudhui haina akili. Tayib, naam, ni kitu wala si mtu. Naam. Ma maudhuu ad-dars, ni gani maudhui ya darasa? Naam. Mata tumesema inatumika kuulizia wakati. Mata al-ikhtibaratu, ni lini mitihani itakuwa? Mata al-ikhtibaratu, ni lini mitihani? Kwa hivyo naulizia wakati wa mitihani itakapokuwa. Naam. Aina tumesema inaulizia sehemu. Aina al-mushafu, uko wapi msahafu? Kwa hivyo naulizia sehemu uliopo msahafu. Naam. Kam tumesema inaulizia idadi. Katika mfano anasema kam adadu tullabi, ni ngapi idadi ya wanafunzi? Naam. Na si lazima kuwe na neno adad, hapa imetumika katika mfano, lakini si lazima, unaweza tumia bila hili neno ukasema kam at-tullabu mathalan, kam al-kutub, vitabu ni vingapi? Tayib, naam, yenyewe inaulizia idadi. Sasa iwe neno adad imetajwa au haikutajwa ni sawa. Hapa katika mfano unasema kam adadu at-tullabi, ni ngapi idadi ya wanafunzi? Naam. Kaifa tumesema inaulizia hali fulani. Sasa anauliza hapa, anasema kaifa haluka, kaifa haluka, vipi hali yako? Kwa hiyo unaulizia hali, na si lazima iwe neno hali limekuja baada, inaweza kuwa haijatajwa neno hali, lakini inakusudia. Mathalan mimi niulize niseme kaifa najahta, umefaulu vipi? Naulizia hali iliyokufanya wewe ufaulu ni hali gani? Taib, naam. Hapa mfano wa lima, ambapo kwamba tumesema lima inaulizia sababu. Anasema lima taakharta, kwa nini umechelewa? Kwa hivyo ni sababu nataka unipatie ya kuchelewa kwako. Ayu tumesema inaulizia sawa ni chenye akili au kisicho na akili, na tutafahamu matumizi yake kutegemea na pale ilipotegemezwa. Tuangalie katika mfano ayu kitabin hadha, ayu kitabin hadha, ni kitabu gani hichi? Kwa hivyo ayu hapa imeuliziwa kitabu, kitabu hakina akili, na hapa naulizia yani hakika na fardhi yani ya kile kitabu. Taib, naulizia hakika na fardhi ya kile kitabu, siulizi idadi yake. Taib, siulizi idadi wala siulizi wakati wala siulizi sehemu. Taib, naam. Lakini naweza itumia kuulizia mathalan wakati au sehemu au chochote kutegemea na itakavyotegemezwa na lile jambo, lakini cha msingi hapa imetumika katika kitu kisicho akili na inaulizia kile kitu chenyewe ni gani. Naam, ayu kitabin hadha. Naam, tukitumia katika kitu kisicho na akili ayu, kwa sababu tumesema inatumika sehemu zote mbili. Anasema katika mfano ayu talibatin najahat, ni mwanafunzi gani wa kisichana aliyefaulu. Tayib, naam. Sasa tuangalie katika tamrinat. Haya ni maswali yanataka ujaze hapa asmaul istifham, ama kama ni harfu istifham kwa mujibu ulivyosoma. Mimi nitasoma sehemu iliyobakia ya sentensi nieleze maana yake, na wewe utaweka istifham inayonasibiana na kila sentensi. Bila shaka hapa hizi dot 4 ni kuonesha hii ni blank, unataka uweke istifham. Sasa mimi nitaanza hapa, kuna kiulizi lakini mimi nitatafsiri hii peke yake. Adadi alghurafi allati fil baiti, idadi ya vyumba vilioko ndani ya nyumba. Tatumia istifham gani hapa ya kuulizia? Na hapa anasema hadara awalan, aliyehudhuria mwanzo. Utatumia kiulizi gani? Mimi nauliza nini hapa? Aliyehudhuria mwanzo. Taib, aliyehudhuria mwanzo, kama ni darasani pengine au sehemu yote ile, nauliza aliyehudhuria mwanzo. Nitatumia kiulizi gani kuulizia hilo? Na wada'ta alkitaba, ulipokiweka kitabu. Nitatumia kiulizi gani hapa? Nataka kujua ulipokiweka kitabu, sehemu ulipokiweka kitabu kile. Naam, Hapa anasema wasala abuka min as-safari, alipowasili, yani aliwasili babako kutoka kwenye safari, yani wakati aliowasili babako kutoka kwenye safari. Nataka kujua utatumia kiulizi gani? Naam. Raaita almarida, yani nakuulizia, yani ulivyomuona mgonjwa umemuonaje? Umemuona ako vipi? Utatumia kiulizi gani hapa? Naam, nataka kujua ni hali ya mgonjwa ulimuona akiwa vipi. Naam. Alafu hapa anasema ghibta ams. Nataka kujua yani wewe ulighibu jana kwa nini, yani ulighibu jana. Nataka uniwekee kiulizi hapa kinachouliza kwa sababu gani wewe ulighibu jana, hukuwepo jana. Naam. Alafu hapa anasema katika magari mawili ni gani zuri zaidi? Utaniwekea kiulizi gani hapa kinachostahili kutumika? Tayib, ni gani baina ya magari mawili ambayo kwamba ni zuri zaidi? Naam. Tayib. Tafanya tadribat alafu mtatumana insha Allah. Hapa tumefikia mwisho wa darsa ya 4. Taban hapa yamekoseka katika kuandika. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.